Ni takribani siku 4 tangu Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kiwafukuze baadhi ya wabunge wake kwa madai kwamba walikiuka agizo ambalo limetolewa na mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe la kuwataka wasifike bungeni, badala yake wakae karantini kwa siku 14 ndipo waingie bungeni. Na kufuatia hilo, baadhi ya wabunge hao wamefika katika ofisi za msajili wa vyama vya siasa ili kupeleka barua zao, na kubwa ni kupata ufafanuzi jambo ambalo limetokea. Na pia tumezungumza na msajili wa vyama vya siasa Francis Mutungi ambaye amethibitisha kwamba amepokea barua hizo, na kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa kwamba inaruhusu kufanya hivyo endapo swala kama hilo linatokea.
Kwa hiyo sisi tulipeleka tangu juzi, lakini bado nafikiri wanapitia waweze kuangalia, na kikubwa ni kwamba hata sisi huku upande wa pili wa CHADEMA bado hiyo barua ya kutuondoa wanachama hawajatukabidhi. Kwa hiyo sidhani, nafikiri bado haijafika kwa spika, kwa sababu spika hajatujulisha kama amepokea barua kutoka kwa CHADEMA. Lakini vile vile sisi wenyewe kama wabunge ambao tunatakiwa tupewe hiyo kopi ya kuvuliwa wanachama na kuelezwa zile sababu za msingi ambazo zimepelekea sisi kuvuliwa wanachama wetu, bado hatujaipata.
Katika hatua nyingine, Spika wa Bunge Job Ndugai ameikataa hotuba ya Wizara ya Fedha ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kwa madai kuwa waziri kivuli wa wizara hiyo Halima Mdee ni miongoni mwa wabunge ambao hawahudhurii vikao vya bunge pasipo kibali maalumu cha ruhusa.
Mtaona kwamba hotuba ya upinzani hatujaikubali leo, na sababu zake ziko wazi tu kwamba mwandishi wa hotuba hiyo Mheshimiwa Halima Mdee ni katika waliojifukuza wenyewe hapa bungeni bila kufukuzwa na mtu yoyote, kwamba wao roho zao ni za muhimu sana kuliko zetu sisi wengine wote, na asiyekuwepo basi na lake halipo. Na kwa kuwa sasa kuna masharti ambayo spika alikwisha kuyatoa ili waweze kurudi na kuanza kushiriki shughuli za kibunge, masharti hayo hajatekeleza. Kwa hiyo haiwezekani, naturally tu haiwezekani ukapitishia dirishani kazi zako zikafanyika wakati wewe mwenyewe hata uliko hakujulikani.
Hata hivyo, mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko amesema yeye ameingia bungeni bila kizuizi baada ya kumaliza siku 14 za matakwa ya chama chake kukaa karantini.
Tamko la chama chetu cha CHADEMA kilisema kiliwataka radha wabunge waende karantini kwa siku 14 kufuatia yale yaliyojiri katika viunga vya bunge. Kuna naibu spika alitamka kuna mbunge mmoja wetu ameambukizwa virusi vya COVID, lakini pia vile vifo vya mfululizo vya wabunge wenzetu viliweza kutushtua. Kwa tukaona, na unajua kabisa wataalamu wanashauri kwamba ikitokea mtu ambaye uko naye karibu ameambukizwa, then unabidi ujitenge kujiangalia afya yako. Kwa siku 14 zimeisha jana, leo nimekuja bungeni.
Mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe alitoa agizo la wabunge wa chama chake kukaa karantini kwa siku 14 kuanzia tarehe mosi ya mwezi huu, hoja ambayo ilipingwa na Spika Ndugai akiwataka wabunge hao warejeshe posho ya siku ambazo hawajahudhuria vikao kabla ya kuruhusiwa kurejea bungeni, wawasilishe nakala za vithibitisho vya hospitali kwamba hawana maambukizi ya virusi vya korona. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.